Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Naita Mocha kaka wa Tanzania, brand manager wa Karim Mandonga. Bro, jana mimi sikubahatika kuingia ndani kwa kuingia kwenye mashine. Mazingira yakoje?
Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Toka nianze kucheza michezo ya ngumi ngumi sijawahi kuumia na sijawahi kupata matatizo aina yoyote ya kusema kwamba naweza nikaingia hospitali nikaenda kupata huduma. Lakini nimekwambiaje, jana ndio imekuwa ajabu yani.
Hujauma muda?
Jana nimeona kweli wanasema hivi, kama hujaona ya Musa na ya shetani utayaona. Jana nimeona mambo ya ajabu. Nimeingia katika ile mtambo. Bwana, ni kuzuri. Hamna mfano. Yaani ile kwanza mule ndani unaweza kusema kuna IC, sio kuna nini. Yaani ukiingia ndani unatamani na usingizi ulale. Kwa kweli mimi namuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Juhudi zake kaupiga mwingi Muhimbili. Nimeona huduma za hospitali. Bwana, hazina mfano.
Vifaa vya kisasa kabisa.
Mimi mwenyewe mpaka nimetamani kazi mashine kama zile. Nyumbani nataka uwe nazo tu. Lakini rais sasa hivi wa Tanzania jamani, wote tumshukuru sana Mama Samia. Ametufanyia juhudi kubwa mno. Maanake matibabu yale sijawahi kuona. Mimi nimeingia mule vyombo vyenyewe mpaka vimenichanganya, yani ile mitambo ile. Ya hapo Muhimbili ni hatari.
Tangu mazingira nje mimi niko naona safi, sikubahatika kuingia ndani. Muhimbili imebadilika, sio siri.
Ndani smart, hamna mfano meneja wangu, sitaki kudanganya. Yaani jana ingekuwa inawezekana, ningemwambia kidogo nimwambie daktari. Ukimwambia na meneja aje aangalie mtambo jinsi gani. Cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na kudra zake. Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi, huwa haunaga kona, kwa sababu Mungu akiamua jambo lake ujue kabishaamua. Kwa hiyo iko cha kwanza pia. Cha pili, nitoe shukrani kubwa kwa waliofuatilia taratibu ya Mandonga kama chama cha ngumi, kuanzia katibu na rais wake. Na natoa shukrani tena cha tatu kwa dokta wetu alofuatilia utaratibu wa Karim Mandonga mtukazi mpaka kufika Muhimbili. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, na mimi mwenyewe pia Mandonga nimekuwa ni mtu ambao ni mtiifu sana wa nidhamu, kwa sababu muda uliohitajika nifike katika vipimo Muhimbili nifika kwa wakati. Hilo na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na pia natoa shukrani kubwa sana kwa To Chicago, Mwenyezi Mungu awabariki, ambayo kwa majukumu waliyopambania kwa fight yao ya kupambana Zanzibar. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu bado kwa katika dua lake, na nawashukuru Watanzania wote waliokuwa pamoja na Karim Mandonga. Nadhani wengi walihuzunika. Kwa hiyo wakawa wakijua Mandonga tarehe 27, Mwenyezi Mungu akipenda nitakuwa katika fight yangu Zanzibar. Kwa hiyo wajue kabisa Kizimkazi Blue, zawadi ya Mama Samia lazima imfikie. Sina mengi ya kusema zaidi ya kutoa shukrani tu.
Mura Junior alikuwa kama anafurahi hivi kuona Mandonga kama vile umefungiwa. Unampelekea ujumbe gani sasa mpinzani wako Kizimkazi Zanzibar?
Ujumbe wa kumpelekea mkubwa mno, akawa akijua kabisa kwamba ni wakati wa Mungu, ni wakati sahihi. Kama alivyosema Mandonga Mtukazi ni bondia ambayo tayari ashasimamishwa na chama cha ngumi. Kwa hiyo kwa sasa wajue kabisa kama bondia alikuwa ameenda magereza, sasa ametoka, yuko nje, sio mfungwa tena, ni mtu huru. Kwa hiyo wajue kabisa tarehe hiyo kazi ipo. Yeah.
Bwana Mandonga, taka tusie kitu kimoja. Taarifa zilikuwa zinakuja kwamba Mandonga inamlazimu kwenda kufanya matibabu. Kwako hiyo haikukupa athari yoyote? Ukuwa na wasiwasi wowote kisaikolojia wakati unakwenda kupima afya, ukuwa na wasiwasi wowote?
Mimi kawaida yangu namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hata niliposikia ripoti siweza kushuka, kwa sababu ni kitu ambacho sina. Sababu mtu ambaye kama ni baba wa familia, leo familia yako iko Morogoro, uko Dar es Salaam, na unaweza ukacontrol familia yako, ukajua watu wanaenda shule, wasioenda shule, wanaumwa wangapi, na ukiwa Dar es Salaam vivi ni balozi wa kampuni za watu. Kwa hiyo ni Dar es Salaam hapa ni balozi wa kampuni kama 6 hivi. Na hapa nilipo nawajibika na kampuni zote hizo unazoona nazo 6. Kama leo sijafanya kazi moja, basi 5 nitafanya kazi. Kama sijafanya kazi nyingine, basi kesho nitafanya kazi nyingine. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu katika baraka zote zilizotokea. Ndio maana niliposikia ripoti nikawahi kwa haraka tu Muhimbili, nikasubiri uongozi umefika. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanya matibabu na wamepata jibu wa kuangalia kwa Mandonga yuko safi. Ni mtu ambayo nashukuru sana baraka zake za Mwenyezi Mungu hizo.
Mandonga, watu wa Zanzibar wategemee nini kutoka kwa Mandonga?
Mimi naamini cha kutegemea cha kwanza kwanza tuendelee kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu pasipo na Mwenyezi Mungu hatuwezi kufika Zanzibar. Asa Mungu ameweka wakati wake, naamini kabisa tarehe hiyo watu wa Zanzibar wategemee furaha tu kunapo majaliwa, na wao watakuwa wazima na sisi wazima, bondia wa Tanzania. Kwa hiyo bara na visiwani burudani itakuwepo tu.
Mandonga, nimemsikia katibu amesema kwamba bondia anatakiwa apigane Kila baada ya wiki mbili kama atakuwa yuko fiti. Na wewe pia ulishawahi kusema kwamba ngumi ni kazi yako na uko tayari kupigana kila siku. Lakini pia kuna bondia mwingine alishawahi kutoka akasema kwamba ngumi sio harusi, kwamba unatakiwa upigane tu, unatakiwa utenge muda wa kupigana ili uwe fiti kwa ajili ya mapambano yanayofuata. Hii imekupa funzo gani baada ya kashikashi zote?
Unajua sisi mabondia ndio maana kila jambo la kutanguliza sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi mabondia pia tuna ufahamu wetu, tunajifunza mazoezi ya ngumi kwa sababu ya kupigana. Lakini kama ukijua pia sisi tuna uongozi wetu. Ukiacha wazazi wako, babako na mamako, pia kuna uongozi ambayo wanasimamia swala la haki za mabondia, wanasimamia mchezo wa ngumi. Kwa hiyo kama kiongozi atakuwa na uelewa wa hili jambo, wewe huwezi kumzidi kiongozi. Kwa hiyo mimi nilichoamini kabisa, kama nilivyowaambia Watanzania wote, bondia anayekula vizuri, analala vizuri, anafanya mazoezi kwa wakati, kila akikaa baada ya wiki, wiki mbili anapigana bila shida yoyote. Kwa hiyo namshukuru leo katibu wangu ametuidhinishia tena jambo hilo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Sina mengi ya kusema zaidi ya kumkubali katibu wetu kwamba ameongea kitu sahihi na utaratibu wa ngumi uko sawa kwa Watanzania.
Wenye walisema hatuendi mbali. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tulisema siwezi enda mbali. Hapa ni wapi?
Wanapenda maneno maneno, wanapenda fitina fitina. Haya siku hizi wamekosa kazi, wamekuwa watabilio. Haya siku hizi wamekosa kazi, wamekuwa sheaya. Na kila unachokifanya ngoja tuone, hata
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.